TV, Nisha na Dogo Janja wapo kwenye show kwa sababu of course Dogo Janja amefanya kazi na Prezzo na hii ni kazi yao pamoja inaitwa Hamsamia. It's a video as I told you, alikuwa hapo kwa mara ya mwisho Prezzo alizungumza kuhusu hiyo kazi, imechukua muda mrefu sana kuitoa. What happened?
Yes, kwa sababu kizuri hakiji kirahisi. Kwa hiyo yani lazima mvumilivu hula mbivu, ndio huo msemo ulipotoka.
Ndio.
Kwa hiyo wamevumilia, so saizi ni wakati wa kula mbivu.
Hivi karibuni niliposikia umeachana na Amber Lulu, I was like what happened? Kwa sababu sisi kwa tunategemea Amber Lulu anawakilisha taifa vizuri sana kwenye mambo yenu, au sio? Sasa nikasema da, labda Amber ameshindwa kuliwakilisha vizuri taifa kwenye mahusiano yenu, ndio maana mmeachana naye. What happened? You made a good great couple.
Kilichotokea ni kwamba niko hotelini afu Dogo Janja akanipigia simu, ilikuwa kama kwenye saa 10 hivi au saa 9 usiku.
Hey.
Akaniambia, bana, vipi twende studio? Nikamwambia sawa. So nikaenda naye studio, tukakesha hadi saa 2.
Na tulikaa mpaka saa ngapi? Saa 2 asubuhi.
Mambo yenu ya studio hayo baadaye.
Alafu mimi nilikuwa nasafiri kesho yake.
Nataka kujua kwa nini umeachana na Amber Lulu.
I mean asubuhi hiyo hiyo.
What happened? Kwa sababu nasikia kuna picha uliposti.
So nilipofika kwenye airport, kuna jamaa waliniuliza kwamba da Prezzo, mbona una ndege ya asubuhi na mapema? Nikamwambia sasa na majukumu, sio rahisi kuwa rais. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu kwa sababu Hamsamia ni bonge la
That's the president.
Hamsamia inatoka tonight.
ngoma.
What happened wewe na Amber Lulu mmeachana ghafla ghafla tu? Birthday yake hujamposti, hajampost kwenye birthday yake, hujampost kwenye ilikuwa juzi tu and everybody was like what happened na vitu vingine kama hivyo.
Bro, we asa kwani mi birthday ngapi mamangu hajanipost yani kwenye Instagram, na sio kwamba nipende, ananipenda sana yani.
Ila
Ila
kumposti mtu Instagram.
sio lazima umpost mtu Instagram kuonesha kwamba unampenda bro. Lakini so nilipofika immigration wakaniambia kwamba mbona sina ile yellow fever card. Nikamwambia bwana, mi president. Alafu nimefanya ngoma, bonge la ngoma na Janjaro, kwa hiyo please msinisumbue, nimekesha.
Okay, una mashabiki wengi Tanzania ambao wanampenda Amber Lulu, wanakupenda na wewe pia. So they wanna know.
Na mimi pia nampenda Amber Lulu, mi na mapenzi tele kwa kila mtu. Hata wewe Sami nakupenda wewe mdogo wangu. Yule mchizi pale nampenda.
Sasa hivi Amber Lulu bana inasemekana yuko na kwenye mahusiano na msanii anaitwa Yad Bash ambaye ni msanii wa Mr.
Bro, so Sami naomba, Sami naomba,
T-Touch. So nikaangalia hii level kutoka kwa Prezzo mpaka kwa Yad Bash ambaye bado hajatoka kama msanii of course mkubwa wa Tanzania. Sikuelewa ni kwa nini. Ndio maana na insist kutaka kujua kitu gani ambacho kimetokea.
na umeinsist kweli bro, si uongo.
Msione na insist kujua kitu gani kimetokea kati ya Prezzo na Amber. Sio kwamba na insist kwa sababu nataka sana story, no. Ni kwa sababu hamna mtu anajua. Inasemekana ulipost video sijui kupo na dem gani akakasirika akakuacha. Everybody has his own story. So what happened?
Mi uzuri wangu mimi huwa na mademu yani wakati wote wamenizingira. We fungua huo mlango uone. Afu shida nyingine ni kwamba mtu akiniona na dem fulani labda ni sister yangu au ni binamu yangu, kwa sababu mimi na familia Tanzania.
Ndio. Ndo Amber akakuacha kwa sababu kakuona na demu ambao ni rafiki yako.
Kosa bro, nimekuja kudondosha Hamsamia au nimekuja kuongea kuhusu mtu mwingine bro?
Vyote hivyo.
Sami, sikuelewi bro.
Vyote hivyo leo utanielewa tu, wala usijali. Hamsamia, the video is ready.
It was born ready bro.
So the video is ready, right? Tunaweza tukai play anytime, si ndio?
Shout out to my man, yo,
DJ de
Kwa hiyo tunaweza kuongelea kuhusiana na Amber mpaka tukimaliza, si ndio?
cameraman, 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 cameraman. Shout out to my brother.
Okay.
Shout out to the DJ right there real quick.
DJ, so right, kabla hujaenda kutambulisha video yako, that's the only last question I have for you right now.
I look fresh, right? Check it.
So what happened between wewe na Amber Lulu? Hilo ndo swali moja tu ambalo mimi ninalo right now kabla ya kwenda kuangalia hii video.
Check it. I look fresh, yeah? Check it, check it, check it, my jacket, bro. I look fresh, don't I?
Dogo Janja. So what happened?
Okay, nikwambie. Janjaro anajua ni kila kitu kilichotokea.
Kawachanisha yeye kwani?
Janjaro anajua kuhusu kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu.
Wewe ndio ulimkutanisha huyu jamaa hotelini kule mjini wakaanza kujigijigi na Amber. Wewe ndio uliokutanisha?
Unajua wakati tunarekodi nyimbo tulipokea changamoto nyingi sana.
Kinoma.
Unajua eh?
Za Amber. Amber alikuwa hataki mfanye.
Yani kwanza studio umeme ilikatika, ilikuwa saa 10 ile Prezzo eh? Kabla tupambania, tulikuwa tuna hela kwenye simu, tulikuwa tuna cash.
Oya, zima mic, zima mic ya Dogo Janja.
Tafuta sana.
Kwa sababu mimi nahitaji kitu kimoja tu kabla ya kwenda kutambulisha hii video, right?
Ukizima wewe.
Actually so mimi, sorry. Ni comments zaidi sijui ya ngapi ziko Facebook huko.
Sami, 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 Sami.
So malizia kuhusiana na Amber and then we get to the video.
Okay. Haina wasiwasi, haina noma bro, nimekupata na I respect you, I love your job, kila kitu, sio?
Yeah.
Wewe niambie kuhusu relationship yako. Mnaendeleaje?
Tuko poa right now.
Juzi juzi niona amefuta yani picha kadhaa kwenye Instagram.
Eti ananihoji mimi about my relationship.
Tueleze ilikuwaje? Tueleze ilikuwaje? Mbona kafuta picha kwenye Instagram? Bro, ngoja nikukaribie kwanza.
Prezzo amenichoka mimi. Angalieni.
Jibu maswali sasa.
Mbona kafuta picha?
Anaweza kafuta picha wewe vipi?
Hamsamia.
Hamsa, Hamsa mia.
Hamsamia.
Also bana, shout out to Traveler.
Anyway, mi nachotaka check it.
Dea anaicheza video mpya ya Prezzo bana, au
Shout out to
Check it, check it.
sio?
Traveler, director of the
Dea anaicheza video mpya ya Prezzo.
I'd really love to.
Hamsamia, Prezzo na Dogo Janja imetengenezwa na Daxo Charlie pale MJ Records kwenye Friday Night Live.
Yes. Yes.
Umeitazama hiyo video, Big Moja Duet, of course, Tanzania meets Kenya. Prezzo, sijakuona kwenye harusi ya AY, ulikuwa wapi?
Yeah, kwenye harusi, mi na AY tumeanza yani tangia hapa. Kila mtu anajua. Ila sema wakati alikuwa anafanya harusi, mi nilikuwa na responsibilities zingine za mwanangu. Unaona? Alikuwa anahitaji yani kwenda sehemu fulani fulani fulani. Kwa hiyo nikapima uzani, nikaona hapa njia nzuri nimweleweshe AY, na AY mwenyewe anajua yani hata mi bila kuwepo pale alikuwa anajua kwamba niko naye yani moyoni na kwa maombi. So leo mwenyewe nimefika nikampigia simu, tumepiga matani matani, kwa sababu kawaida AY huwa yuko airport kunichukua.
Yeah. Yeah.
Ila leo nilimsamea, akaniambia da bro, siwezi kuja. Nikamwambia wala hata usiendelee, mimi naelewa, unajua.
Yeah. True that, true that.
So I want to send a big shout out to my brother AY and his missus.
Yes. True that.
Mungu abariki yani muungano wenu.
So what's up with you na Amber sasa hivi? Mna mpango wa kumaliza kama AY?
Mina Amber, tulikaa tukajadiliana tukasema kwamba sio lazima uweke kila kitu hadharani, kwa sababu nyewe wenyewe umekuja kumjua kuhusu mke wa AY juzi juzi. So sometimes inabidi utofautishe kazi na your personal life. Kwa hiyo kati yangu mimi na Amber, tulikaa tukajadiliana tukasema kama ni marafiki, kama ni maadui, kama sio wapenzi, yani sio lazima kila mtu ajue. Kwa hiyo machache
Umeeleweka.
sifichui siri ngo.
Alafu pia watu wanaweza kaanza kutizama pia video kwa sababu exclusive ishatoka hapa.
Ndio.
Link ipo kwenye biography yangu ya Instagram pale.
Yani ndio
Yeah.
Tayari video iko mjini.
Yeah, okay.
Yeah.
True that.
ila
Dogo Janja amemuoa Irene Uwoya.
shemeji yangu yo,
Prezzo
Shemeji yako.
yani usimtaje jina.
alisema siri hapa.
Sema nani Janjaro kamuoa shemeji yako.
Shemeji yako.
Asante, tuendelee sana.
Umeapprove hiyo eh?
Of course bro.
For sure, for she's right now, yeah.
Angalia mimi na, sorry kukatiza. Mimi na Janjaro mimi nimemjua tangia ikiwa hivi.
True that. Nakumbuka kuna picha ya kwanza kabisa mlipiga
You understand?
Yeah.
Exactly. Na kwa unyama kesho nairusha yani kama flashback Saturday.
ulivyokuja Dar es Salaam one time. Flashback fulani hivi.
Lakini yani to make a long story short, Janjaro nimjua yani akiwa hivi. Janjaro always hajawahi kunikosea heshima hata siku moja.
Sure.
True that.
So mi kufanya kazi naye, it's a blessing for me.
Na pia swala la kazi mimi na Prezzo tulilipanga muda mrefu sana, muda mrefu.
Kinoma yani.
Lakini tulikuwa hatujapata right time ya kufanya, unajua eh? Alafu Prezzo kama unavyojua ni mtu na biashara zake nyingi, unajua eh? So mtu wa muziki tu, ana mambo kibao, unajua eh?
True that, true that, true that.
So nafurahi kufanya kazi na Prezzo kama brother yangu, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Tushavuka kwenye swala la wanamuziki.
Muziki, yeah.
Ni zaidi ya brother, ni family, yeah.
Family. True that. Yeah, bana, nilikuwa niko na Dogo Janja, nilikuwa niko na Nisha pia kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, nilikuwa niko na Prezzo. Yo.
Yeah man.
Drop that, my city, my
Nilikuwa nikuulize mwanangu, mbona kama uko serious sana na vindevu vyako hivi?